Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mchezo uliuonaje ndani ya dakika 90?
Mchezo ulikuwa ni mzuri, ulikuwa na ushindani, ingawaje Yanga hawakuwa kwenye kiwango ambacho watu wengi tulikuwa tunakifikiri. Tuliona walipata matokeo kwa sababu tu ya klasi ya mchezaji mmoja mmoja kwa ule ubora ambao wako nao, lakini kitimu walifanya makosa mengi ambayo kama wangekutana na mpinzani ambaye angekuwa anaweza kutumia makosa, pengine mechi ingekuwa ni ngumu kwao zaidi. Kubwa ambacho nimekiona, lazima waweze kubadilika. Hii michuano ambayo kila nafasi unayoipata lazima uweze kuitumia, lakini pia lazima uweze kuwa katili. Ukatili kwa maana kwamba kutumia chances, lakini kupunguza makosa ambayo yanakuwa hayana ulazima. Kuna wakati tulikuwa tunaona safu ya ulinzi Mwamnyeto na golikipa wakiwa wanakosa mawasiliano, wanakwenda kufanya makosa ambayo kama washambuliaji wale Bamako wangeweza kuyatumia, wangeweza kuscore. Kuna wakati sehemu katikati walikuwa wamekatika, wakaanza kuruhusu mashambulizi, lakini pia makosa ya mipira ile ya kutenga set pieces bado imeendelea kujitokeza, mitaka minne mitano inapigwa cross, wanakwenda kuwin wachezaji wa Bamako, lakini wanakosa tu target. Kwa mambo kama hayo si mazuri kwa kipindi hiki, na hasa ukizingatia kuna timu ambazo zinatumia nafasi chache. Timu kama US Monastir tunaifahamu, ambacho wamekuwa wakifanya asilimia 90 ya magoli ambayo wameweza kuscore yote ni mipira ya kutenga, na hata Yanga mechi yao ya kwanza walifunga magoli mawili ya mpira ya kutenga, na bado wameendelea kufanya makosa yale yale, wakaweza kuadhibiwa kwa mechi ya Bamako ugenini, na bado wameendelea kufanya makosa yale yale mechi ya TP Mazembe wakaadhibiwa goli ile goli moja, na bado katika mechi ya juzi wamefanya makosa yale. Kwa nafikiri wanatakiwa waweze kubadilika na kuongeza umakini hasa kwenye maeneo ya 18 years, lakini pia kwenye kujipanga kwa mipira iliyokufa. So far so good, walipata alama tatu ambazo zimewafanya wawe kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuwania kuingia kwenye robo finali, na wenyewe mechi inayofuata ndio itakwenda kuwa mechi ya maamuzi. Endapo kama wanapata matokeo, maana watakuwa wanajihakikishia kuingia kwenye hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza katika misimu ya karibuni.
Tukiangalia Young Africans, mipira iliyokufa ya set pieces ndio mipira ambayo inawasumbua sana klabu ya soka Young Africans pamoja na ukuta wake kwa ujumla. Kitu gani haswa Profesa Nabi akifanye kuweza kujidhatiti katika mchezo unaofuata dhidi ya Monastir?
Nafikiri kubwa ni kuwa na umakini, concentration ndio kitu kubwa. Ukiangalia, nafikiri mwalimu analiona hilo na hakuna mwalimu ambaye anapenda kupoteza, na nilishasikia moja interview yake akizungumza kwamba wamekuwa wakifanyia mazoezi sana mazoezini mipira iliyokufa, kwa maana kwenye kujilinda, lakini pia na kwenye kuweza kuitumia. Sababu ukiangalia wao wanaadhibiwa, lakini wao hawatumii hizo nafasi. Yanga wanaweza kukuta wanapata paka kona 10 kwenye mechi, lakini hawawezi kuscore hata kona moja ambayo wanakuwa wanaipata, kitu ambacho katika soka la kisasa kimebadilika. Yaani mipira sasa hizi imekuwa mbinu zinaendana sana, mipango, mifumo inafanana sana, wachezaji wana viwango vinavyofanana. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo unaweza kwenda kuitumia ni kwenye uwezo wa mtu mmoja mmoja kwenda kutumia makosa safu ya ulinzi, lakini pia na kutumia set pieces. Duniani kote sasa hizi magoli mengi yanakuwa yanafungwa kwenye aina hiyo. Hapo ndio inakwenda kutoa tofauti kati ya timu moja na timu nyingine, sababu timu nyingi mifumo inakuwa inafanana. Kwa hiyo na wao wanatakiwa wabadilike kwanza, waweze kuongeza umakini kwenye kujilinda kwenye mipira. Kila mtu hichi sio tu kurudi nyuma kwenye 18 yards. Issue ni kuonyesha kwamba unarudi nyuma kwa kwenye box lako kwenda kuzuia, unakwenda kufanya nini? Unakwenda kufanya jukumu gani? Je, wanaweza kwenda ku anticipate movement ya mpira na kwenda kwa disturb wale opponent ili wasiweze kuwa na target ya kama tunachokifanya. Lakini kitu kingine, na wao pia waweze kutumia hizo nafasi. Unaweza kuangalia Yanga wamekuwa wana madhaifu ya kutumia mipira hiyo set pieces, lakini pia hata kutumia hizi mipira ya adhabu kubwa penalty bado wamekuwa wafanyi vizuri. Mechi ya juzi tuweza kuona ile, nafikiri kwa ni mechi ya FA wanakosa penalty kwenye ligi, washakosa penalty kwenye klabu bingwa, bado wanakosa penalty, kitu ambacho kuna wakati unaweza kuta unaingia kwenye mechi ambayo nafasi yenyewe kwa matokeo ni moja tu, either ikawa ni set pieces au ni ya penalty. Sasa kama hauna watu ambao kwa makini na kuweza kutumia, maana yake na nafasi yako ya kuweza kuendelea inakuwa ni ngumu. Baada ya kutoka hatua ile robo finali ya makundi, wanaingia robo finali ambako nafasi zinakuwa ziko chache. Katika mechi unaweza kujikuta unapata nafasi mbili. Sasa mtu kama Mayele anapata nafasi tano, anatumia moja, kwa kule inakwenda inakuwa haiweki. Kwa hiyo lazima hakikisha kwamba kwenye kila nafasi ambayo unaipata unaitumia pengine kupata matokeo yaweze kuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ni dhahiri kabisa na ilistahiki kwa Yannick Bangala Litombo kwenda kupiga ule mkwaju wa penalty.
Mimi nafikiri changamoto itakuwa ipo kwenye team wise kwamba je, mpaka saizi hawana mpigaji wa penalty? Sababu nafikiri kwenye timu nyingine hata si kipindi ambacho tunacheza mpira timu inakuwa ina mpigaji. Whether wa mipira ya kona, iwe mpira set pieces ya kutenga, iwe ni mpira ya adhabu kubwa. Kwa hiyo kama yeye ndio chaguo, kama yeye ndio ameonyesha kwamba ndio anafanya vizuri na timu ilikuwa imemchagua, ni kitu kizuri. Lakini ukiangalia pale ni kama vile baada ya kutokea ile tukio alienda aliushika mpira akawa amekaa nao. Maana yake ni kitu ambacho alikuwa anataka kwenda kupiga. Kwa hiyo nafikiri kuna haja wao Benchi lao la ufundi hakikisha kwamba baada ya kutreni wachague mtu mmoja ambaye watakwenda kumtumia namba 1, namba 2 na namba 3, kwamba kama huyu hayupo atapiga fulani, kama huyu hayupo ni kama kwenye swala zima la unahodha, namba 1, namba 2 na namba 3. Kwa hiyo waweke mtu ambaye wao wanamwamini. Kwa hiyo hata kama ikitokea pengine amekosa, huwezi kupata siku zote, inakuwa ni kitu ambacho ni bahati mbaya kuliko kwa kila mtu anaamua kwenda kupiga. Kwa hiyo inapotokea kwa kosa, maana yake hata ile hali ya timu inakuwa inashuka, si tu kwa wewe mwenyewe, kwa sababu baada ya siku kuchukua mpira nafikiri na kwenda kukosa penalty, nafikiri hata mwenyewe hakuweza kuwa sawa, kwa sababu pengine aling'ang'ania mpira ambao pengine angechukua mtu mwingine, lakini unapong'ang'ania na ukaenda ukashindwa, maana yake yule ambaye alikuwa anastahili naye anakuwa anakuwa nawe sio pia. Kwa nafikiri wanatakiwa hiyo kitu waweze kurekebisha, wawe na mtu maalum ambaye atakuwa anamtumia whether kwenye kona, kwenye set pieces, lakini pia na kwenye mipira ya adhabu kubwa kama watapata nafasi hizo.
Alama 3 nyuma dhidi ya Monastir. Young Africans wana pointi 7, Monastir wana pointi 10, nyuma yake TP Englebert Mazembe alama 3. Nafasi ya Young Africans kushiriki katika michuano hii ya kombe la shirikisho pengine kwa mara ya kwanza kufika hatua ya robo finali inaonekana.
Nafasi inaonekana kwa sababu wana faida ya kuwa na mechi moja katika uwanja wao wa nyumbani, katika uwanja ambao kwa mara ya kwanza tumeweza kushuhudia Yanga wakitumia vema uwanja wa nyumbani, na ile kauli ya kwa Mkapa toki mtu, maana sasa inaenda inagawanyika, kwa maana wao pia wanaweza wakaanza kuzungumza, kwa sababu huko nyuma ilikuwa ikizungumzika, unazungumza Simba tu ndio ambao walikuwa na hiyo jeuri ya kwamba kwa Mkapa toki mtu na kwa, lakini Yanga walikuwa hawana records nzuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini katika mechi yao ya kwanza wanapata matokeo dhidi ya TP Mazembe, mechi ya pili wanapata matokeo dhidi ya Real Bamako, na hiyo ni mechi ya tatu. Kwa tayari mentality na hali ya kujiamini katika uwanja wa Benjamin Mkapa imeanza kurudi, na wanakwenda katika mechi ya tatu ambayo waweze kukamilisha alama 9 katika uwanja nyumbani, ikiwa ni moja ya nguzo kubwa katika michuano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika na hata kwa timu za taifa. Kila timu inapenda kufanikiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo katika hiyo faida ambayo wako nayo wanatakiwa waweze kuitumia ile mechi ya US Monastir wakapate matokeo ya alama 3 ili waweze kujihakikishia kwenye kuwa na alama 10, na ile mechi ya mwisho TP Mazembe waende kwa ratiba na kuamua wewe wanaweza kuwa na alama 13 au alama 10 na kuingia katika hatua finali wakiwa kama aidha namba 1 au nafasi ya pili. Ni kitu cha kawaida kuweza kushuhudia wachezaji wenye umri kama wa kwake kuwa katika hali ambayo nayo iko nayo. Kwa hiyo Saido unamwangalia wa msimu wa kwanza, wa pili wa Yanga sio huyu ambaye unamuona leo hii akiwa na klabu ya Simba, na kubwa si kama pengine apate mazoezi sahihi, isipokuwa wakati nao unazidi kutoa mkono, na pengine hata msimu unaokuja akaendelea kushuka tofauti na watu wengi ambao walikuwa wanamfikiria, lakini sababu kubwa ni kuwa na umri ambao ni mkubwa ukilinganisha na kile ambacho anataka kukifanya katika pichi kiwanjani.
Tuangalie msimamo sasa wa kundi lao. Anaongoza Raja Casablanca akiwa na pointi 12, Simba Sports Club nafasi ya pili akiwa na pointi 6, Horoya wakiwa nafasi ya tatu na pointi 4, huku Vipers wakiwa na pointi 1. Labda kwa namna ambavyo unautazama huu msimamo wa kundi la Simba Sports Club, tutarajie Simba pengine robo finali anaweza kaiona?
Kwanza ni msimamo ambao ni kama una makundi mawili. Kundi la kwanza ni kama Raja, yeye tayari kashafuzu, yeye kashaingia kwenye hatua ya robo finali, anasubiri tu nani ambaye atakwenda kuungana naye kwenye nafasi ya pili. Lakini ukiangalia Simba, Vipers, Horoya wote wana nafasi ukienda kupiga kwenye mesa.